Yes, it's another beautiful day, beautiful and sweet day. Ni jambo jema kabisa la kumshukuru Mungu. Sasa tumekutana tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, tofauti na chaneli zingine, kwa kukuletea updates mbalimbali. Asante kwa kuwa na mimi, asante kwa kuchukua wazo la kuangalia tamthilia hii hapa ya mwendelezo wa Selina. Kabla ya vyote, ningeomba uibonyeze button nyekundu iliyo chini ya video hii kwa lengo la kujumuika nasi na kuwa wa kwanza kupata kila mwendelezo wa tamthilia zile tunazoziweka. Kumbuka kwamba hii ni story page, subscribe kwa sasa ili kujipatia mwendelezo wa channel za DSTV, Azam TV na channel zingine za StarTime kama Kulfi, The City na channel zingine, Huba, Selina na vitu vingine vingi sana. Sasa nisiwe mwingi wa maneno, tuendelee tulipoishia. Kumbuka kwamba mke wa Biko kwa sasa ni mjamzito lakini Biko alikuwa hana pesa, mambo kwake hayakuwa sawa, mambo kidogo yalikuwa magumu, lakini kwa sasa hivi at least anaonyesha tabasamu tena katika familia. Sasa mke wake kama vile amuelewi, mbona Biko kama vile simuelewi. Biko anarudi nyumbani akiwa na mzigo ameubeba kwenye mfuko, bila shaka ni zawadi kamletea mke wake. Lakini Biko baada ya kufika nyumbani, mke wake anamuuliza vipi? Biko anamwambia nimepata kazi katika kampuni. Mke wake alimuuliza kampuni gani? Biko alimuelezea ile kampuni, lakini kumbuka kwamba mke wa Biko anajua kabisa Biko anampenda Selina. Alafu ile kampuni kulingana na alivyoelezewa ni direct kabisa ni ile kampuni ya Selina ambayo Selina anafanyia kazi. Mke wa Biko kiukweli hakuvutiwa na kitu kama hiko na alichukia kulisikia hilo. Lakini yule anti yake akaambia kwamba usijali, hebu tusubiri tuone, kwa sababu amesema hii kampuni ina pesa inalipa vizuri, tusubiri tuone siku ya mshahara. Oh, okay. Mke wa Biko alitulia kwa sababu ni mwanamke, atafanyaje? Na ndio hivyo tayari ni mjamzito. Tukija upande mwingine tunamwona Selina amejawa na tabasamu mama wa watu, hana makuu na mtu, yupo amekaa zake. Lakini baada ya kukaa sana kufanya kazi, yupo na mtoto wake, anakuja mumewe Nelson. Nelson baada ya kufika anamwambia, wewe ni mzazi, inatakiwa upunguze kazi, unafanya kazi sana. Lakini Selina alimwambia kwamba najua, lakini ni wajibu wangu kufanya kazi ili kampuni iende isije ikadondoka. Anajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili kusongesha maisha ya kampuni mbele, pasije pakatokea tatizo wala changamoto yoyote. Basi sawa, Nelson alimwambia okay, usijali, mimi nimekuja kukusalimia na naomba nimchukue huyo mtoto kwa sababu huwezi ukafanya kazi ukiwa na mtoto. Yaani lazima tu kuna sehemu utafeli, aidha kumwangalia mtoto au kwenye kuendelea na kazi. Alimchukua yule mtoto akaenda naye nje, akawa anacheza na katoto, anaangalia mbegu zake zilivyofanya kazi, zilicholeta kiumbe. Lakini muda ule anaangalia, mama yake alitoka nje akamuona Nelson anacheza na mtoto. Kiukweli ana furaha sana anapomuona mtoto, lakini anaumia kwa sababu mpenzi wake amezaa nje, alafu aliondoka. Yani baada ya kuona amegundulika ilimbidi aondoke. Nelson bila kujua hili wala lile ya kwamba kuna mtu anamwangalia mama yake upande wake wa kushoto, hakujua hilo. Yeye alikuwa busy kabisa, yupo anajitahidi kumfurahisha na kumchezesha mtoto. Mama yake baada ya kumwangalia Nelson alivyolizika, alirudi ndani kwa masikitiko na majonzi makubwa sana. Anamisi kipenzi chake, japo yeye hajabahatika kupata mtoto, lakini anaumia anapomuona mtoto. Wanasemaga mtoto wa mwenzio muone kama mwanao, lakini anaumia. Sasa kwenye ofisi ya Selina ametoka kazini, sasa usiku tunamuona Leshan yupo mule ndani. Tunamuona huyu mwanamke ambaye yumo mule ndani ameenda kupiga picha, lakini kuna document anachukua, lengo lake ni kwenda kumchafua Selina. Sasa kipindi anapiga hizi picha, mara pap tunaona taa inawashwa. Taa kuwashwa, nani anakuja? Selina. Selina ameshamjua, ameshagundua na anajua kabisa lengo na nia yake. Kwa hiyo hamsumbui. Wanasemaga jini likujualo kama jini kama unalijua haliwezi kukusumbua kwa chochote. Kwa hiyo Selina kashamjua na ashajua malengo yake. Akamwambia tatizo nini? Mbona nimeshakuacha sijui nini? Yule mwanamke akamwambia kwamba unadhani nimesahau siku ulivyonifukuza, ulivyonitoa sijui wapi, lazima utalipa. Alafu Haiwezekani mimi nifanye kazi kwa siku mingi sana niwe chini yako. Yaani lengo la huyu mwanamke ni kumshusha Selina chini tena kwa status mbaya, alafu yeye awe juu yake. Yaani ninachomaanisha kwamba yeye anahitaji kuwa mkubwa juu ya Selina. Anamwonea wivu kikweli, tunaweza tukasema huu ni wivu totally. Sasa Selina alimwangalia, alikosa hata cha kusema, na huyu mwanamke alisema direct ya kwamba nitafanya ninavyoweza, yani lazima tu uchafuke na lazima tu uwe chini yangu. Yani ile ndiyo hapa yake, kwa sababu hampendi kiukweli. Si unajua wanawake kwa wanawake, alafu mbaya zaidi wanaishi nyumba moja, lazima vitu kama hivi vitatokea tu. Hampendi na anamwonea wivu, lakini Selina alimwambia sijali, sijali na huo ujinga wako. Wewe nenda unavyofanya vya kufanya, wewe utajua mwenyewe plans zako, lakini hakuna chochote utakachofanikiwa. Yule mwanamke Selina anaweza akanatamani hata kumfukuza kazi, lakini ni mwanafamilia, no way out, anaweza akafanya. Itabidi tu aishi naye hivyo hivyo. Mbele ya safari mambo yatajipa tu yenyewe. Sasa kwenye msosi huyu mama Nelson yupo anakula. Kumbuka kwamba alitoka kumuona Nelson mwanawe, yani alitoka kumuona mtoto na mjukuu wake. Naweza nikamuita nyanya kwa Kikenya. Sasa mdala anakula, huyu mwanamke kumbuka alitoka kuchukua document za Selina pale ofisini. Sasa yupo anashika shika simu. Baada ya kushika shika simu, baadaye akashtukiza tu. Yani yupo pale muda ule wamekaa wanakula. Yupo huyu mwanamke, yupo yeye, akaja mume wake, amekaa anakula. Lakini sasa mbaya zaidi muda wa kula anaongelea masuala ya kazi. Kazi, kazi. Mpaka sasa huyu mama akamshangaa, kwa nini kazi wakati huu ni muda wa chakula? Tusubiri kwanza tumalize kula, alafu hayo mambo mengine yataenda. Oh, akaja mume wake ambaye ndiye mwanafamilia na ndiye chanzo cha huyu mwanamke kuwa humu ndani. Baada ya kufika basi wamekaa zao wanajiandaa na chakula. Kumbuka kwamba chakula bado hakijatengwa, lakini ni mezani, inatakiwa wote wakutane wale pamoja. Ndo taratibu za Wakenya kwamba mnatakiwa mje mfike, hata kama ni kujipakulia, lakini meza moja mkae, kila mtu ale. Sasa process ndio ilikuwa inafanyika. Muda huo wanaendelea na story, lakini kumbuka kwamba target ya huyu mwanamke wala hata sio story. Punde si punde tunamuona mama la mama, baby kiaminio au Starling katika movie letu hili anakuja akiwa na mumewe Selina na Nelson. Selina alifika. Baada ya kufika akavutiwa kiti na mume wake. Wale wenye wivu lazima waonegele. Wewe kama hujawahi kufunguliwa hata mlango wa gari, ndugu yangu, pole. Lakini wanawake wenzio huko wanafaidi mapenzi mubashara, yani kila kukicha wanaona mapenzi jipya. Sasa ndo kama hivyo, amekalishwa pale na Nelson. Baada ya kumhakikisha mama watoto wake amekaa naye akakaa kwa lengo la kupata chakula pamoja. Lakini cha kushangaza na cha kustajabisha ni kitu ambacho hakutegemea kiukweli. Na Selina anajua kila kitu kinachoendelea. Yule mwanamke alimwangalia Selina kwa jicho kali sana, yaani kwa jicho la kumchukia, jicho la machukizi, jicho la kichawi, jicho baya muno. Sasa baada ya kumaliza akaangalia simu yake akasema, ni wewe, ni wewe, ni wewe Selina, wewe ndio unavujisha siri za nini? Za kampuni. Kumbuka kwamba kila kampuni waga na siri zake, na mtu akigundulika amevujisha siri ya kampuni anachukiwa kwa sababu ni utajiri, yani ndio siri ya mafanikio ya kampuni. Sasa ukisema uvujishe ile siri ya kampuni unakuwa umeiua kampuni. Selina alishangaa sana, alitoa macho kana kwamba amebanwa na mlango. Mimi tena shida nini? Yule mwanamke hakusita, yani kumbuka kwamba na Selina alikuwa ashamjua, lakini hakusita bado kumchongea Selina ya kwamba ni wewe ndiye unayevujisha siri za kampuni. Yaani sisi tunafanya vyote huku, lakini wewe ndio unavujisha siri za kampuni, na mambo yashafika katika mtandao. Akatoa simu akampa. Sasa huyu mwanaume ambao wamepanga plani, haya anajua kabisa kila kinachoendelea kwa ndugu yake, yani Selina, wanampakazia lengo wamshushe, alafu wao wawe juu. Sasa yule mama yake Nelson ikabidi aombe ile simu. Baada ya kuomba simu akaangalia, akakuta kweli ushahidi, mambo yote yameuvuja. Alishindwa kuelewa Huyu mwanaume wala hakuongea kitu, lakini yule mwanamke hakuchoka kuendelea kumpondea Selina. Aliendelea kusema kwamba Selina, wewe ndiye chanzo cha kila kitu, chanzo cha kuharibu mambo, chanzo cha kuharibu kampuni yetu, unavujisha siri, ushahidi huu hapa. Mama Nelson alishika ile simu akaangalia, kweli akakuta ushahidi, akamwambia Selina, kwa nini? Kwa nini unafanya hivi lakini? Kwa nini unavujisha? Lakini Selina alijitetea. Kumbuka kwamba alikuwa anajua kabisa kila kinachoendelea na alijua kabisa litatokea hili. Sasa hakuwa mjinga au hakuwa mjinga kukaa tu kizembe. Alijua kabisa likitokea kitu cha hivi, ikitokea vita ya hivi, nitajua nakabiliana nayo aje. Kwa hiyo alisema ya kwamba kama ni mimi basi tuache huyu ambaye anafanya kazi yatokee matokeo mazuri, kwa sababu plani zao ni wanazidi kumpondea Selina ili matokeo katika kazi yake yatoke matokeo mabaya na aonekane mbaya. Lakini Selina aligoma. Sasa Selina alijaribu kuelewesha pale, walielewa, na yule mama Nelson anasema okay, tuendelee na chakula. Lakini yule mwanamke alionyeshwa kama vile kutokutaka kuendelea na chakula, lengo lake ilikuwa ni kumharibia status Selina, alafu aendelee na misha zake. Sasa akaambiwa mbona unataka kuacha chakula? Okay, ilimbidi ale kilo safi. Plani yake imefeli. Lengo lilikuwa ni kumchafua Selina na watu waondoke hapa wakiwa wamechukia, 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 lakini ndio kwanza hakuna aliyechukia. Kila mtu alimuelewa Selina. Tukija katika upande wa hospitali, mgonjwa wetu yule ambaye alikuwa anaumwa mkono, kila baada ya muda kadhaa anaenda kufanyiwa check up hospitali. Sasa yupo hospitali kwa sasa hivi, anaenda kuangaliwa na daktari. Daktari anamwambia kwamba mkono wako ni wa maajabu sana, unawahi kupona na inatakiwa ujitahidi sana kuwa care na huu mkono. Kumbuka kwamba huu mkono una maumivu, kwa hiyo jitahidi kuwa care, care, care sana, sawa? Anamshauri pale, anampa vitu vya muhimu, lakini yule mwanamke alionyeshwa kama vile kukata tamaa, anaona muda mwingi mkono umevunjika, lakini kwa sasa hivi kumbuka kwamba alikuwa amevalishwa lile wanaita limuogo, lakini kwa sasa ana mkono tu. Sasa inatakiwa ajaribu kufanya mazoezi japo kwa mara chache sana, ili mkono wake urudi katika hali ya kawaida, katika hali ya zamani. Selina alihuzunika sana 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 kwa kile kitendo kilichotokea mezani wakati wa chakula, na aliondoka. Baada ya kumaliza chakula akawa pale anawaza, lakini mume wake, ubavu wake wa kulia, naweza nikasema Nelson hajawahi kukata tamaa kuwa na Selina. Selina alifurahi akamwambia kwamba asante kwa kuwa na mimi, asante kwa kuwa upande wangu, nilitegemea labda katika hili ungeniacha, lakini umenishikilia na umenisaidia. Nelson alimwambia kwamba mimi nipo na wewe kwa chochote kile. Kumbuka kwamba waliapa watasaidizana katika shida na raha. Mambo ndio kama hayo, hiyo ndiyo familia. Sasa Nelson ana play part yake kama baba wa familia kuhakikisha kila kitu kinaenda salama, kinaenda vizuri katika familia yao. Nelson anahakikisha Selina anakuwa ni mtu wa furaha kila mara, asiwe mtu wa huzuni. Biko, kumbuka kwamba Biko kwa sasa akashapata kazi, ameajiriwa katika kampuni na aliyemwajiri ndo kama hivyo. Lakini yule mwanamke ambaye plani yake ni kumwangusha Selina alitafuta njia nyingine na nyingine na nyingine. Kumbuka kwamba wasemaga mtu mbaya au mchawi kama ana plani ya kukuloga, akija mara ya kwanza akashindwa, akiondoka, sio kwamba ndo ameacha. Ataendelea kujaribu kujaribu mwisho mpaka siku atakapofanikiwa. Kwa hiyo siku mwizi akija katika nyumba yako ukamkimbiza ukaona amekimbia, usitegemee kwamba ndiyo ameacha. Hapana, hapo tu ni ameondoka, lakini anatafuta njia nyingine ya kukuingia. Sasa yule mwanamke alimuita Biko na kwanza kumuingia kisaikolojia, akamwambia mimi na plani, kuna kitu nataka kufanya na ni kumuhusu tu Selina, alimwambia direct. Sasa Biko, kumbuka kwamba hana pesa na ni mwajiriwa. Sasa anafikiria atafanyaje. Ilibidi akubali ile plani, japo hatujajua lengo kamili la kuikubali ile plani ni nini, lakini tutajua mbeleni. Sasa katika check up za madokta hospitali, ushauri unaendelea kutolewa. Selina ilibidi apelekwe hospitali na dokta alisema ya kwamba kinachomsumbua Selina Ni sauti, yani ana matatizo. Unaweza ukaishi polini kule msituni ukawa unasikia sauti za masimba, wanyama, si nini, sauti zile kalikali zikawa zinakuathiri. Sasa ndicho kinachomsumbua Selina. Kuna kitu ambacho kinamuathiri, kuna sauti ambayo anaisikia mara kwa mara ambayo haitakiwi kuisikiliza. Kwa hiyo ushauri ulitolewa ya kwamba inatakiwa akae sehemu tulivu na ajitahidi kuizoea hali. Maana ya sauti ni nini? Maana ya sauti ni kwamba katika ile familia kila siku visa haviishi na muhusika mkuu anahusishwa ni Selina. Sasa jambo ambalo limemchosha sana, linamfanya anaugua na anajisikia vibaya. Sasa daktari akawa pale ametoa ushauri, akasema inatakiwa azoee, ndiye maisha, hakuna njia nyingine ya kufanya tofauti na kuzoea. Na Selina aliumia sana kulingana na situation yake inavyoendelea day after day. Alisema sawa, lakini nitajitahidi. Na Nelson alikuwa kando yake kwa kila jambo na alimwahidi ya kwamba atamsaidia kwa kila kitu. Yeye ndiye mlinzi wake ambaye yuko pande yake. Nini kitaendelea katika tamthilia yetu ya Selina? Ninachokuomba, bonyeza bata nyekundu iliyo chini ya video hii hapa kwa lengo la kujipatia muendelezo wa video. Na hivi karibuni anajiandaa kufungua group kwa ajili ya wale wote wahitaji wa muendelezo wa tamthilia hizi. Kumbuka kwamba tuna upload YouTube as a story kwa sababu ya copyright content, lakini possible ya kuupload video ipo na tutafungua group special kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kuona video. Asante kwa usikilizaji wako, nikutakie siku njema.